Wakati wa mahojiano yakiendelea bwana na Shilole hapa, tukamgusia gusia kuhusiana na swala la mume wake kushiriki ama kamchango kake kifedha kwenye hichi ambacho ametueleza ambacho amekiinvest kwa zaidi ya milioni 60 hivi. Sasa Shilole si ikabidi amuite mumewe hapa katikati ya interview. Unajua ni nini kiliendelea? Tazama ambavyo ilivyokuwa. Wengi wataona mume wako,
Au kaka Oscar unasemaje? Tuko vizuri.
wengi wataona wanamuona mume wako, wanajua mume kama mara nyingi huwa anashiriki kwenye support, haswa kwenye shughuli na mambo mengine, hata uwepo wake kwenye swala la kifedha kwenye milioni 60 amehusika husika vipi kidogo kuwasaidia wale wanaoongea ongea.
Ajabu, kwani hayupo jamani? Hebu njoo ujibu mume wangu swali. Milioni 60 utakuwa ulitoa hata 100. Kwenye milioni 60. Si uje basi. Njoo uparticipate hapa.
Njoo ndugu yangu kae hapa, hili lako hili. Tatamani tu wasikie, wamekuwa wakiongea sana kwenye milioni 60.
Katika ile sio tu milioni 60, unajua ni hela nyingi. Mume wangu kwambie. Unajua watu wanaona kama labda wewe namna gani hivi. Waambie wewe ni tajiri.
Watu wasichokijua ni kwamba linapokuja kusimama jambo kama hili, au sio bwana? Lazima muwe mmeshirikiana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo siwezi kusema ni kiasi gani labda nimetoa au mke wangu ametoa kiasi gani, lakini unajua kwamba hili jambo ni la familia ya Shishi ambapo mimi ndo mume wake. Kwa hiyo kuna namna zangu nyingi ambazo nimecheza mpaka umeona hili jambo limefanyaje, na
Hata akinipa tu furaha nikawa nikiamka na raha, ni hela nyingi sana.
kwa sababu mimi sio muongeaji sana wa vitu kama hivyo, kwa hiyo mimi nadhani tuache tu ibaki hivyo hivyo kama hapa imetumika.
Sawa. Tumeuliza hivyo kwa sababu tumekuwa hata vyombo vya habari tukipata kesi nyingi za wanandoa wanapotengana kwenda kuanza kudaiana sijui mali zile mahakamani, huyu anasema cha kwangu kilikuwa hichi, cha kwangu kilikuwa hiki. Tunatamani tujue namna na wewe ambavyo umekuwa labda ukiinvest kwenye biashara za mke wako tu.
Okay, wewe unatakiwa ujue kwanza hii biashara inaitwaje? Shishi Food, au sio? Kwa hiyo hii ni Shishi Food ambayo nimeikuta. Kwa hiyo itaendelea kuwepo hata kama mimi siku nikiwa sipo katika maisha yake, au sio? Ndio maana mimi pia nina kampuni yangu ambayo unaijua na yeye pia ameikuta na itaendelea kuwepo hata kama siku akiwa yupo kwenye maisha. Kwa hiyo mambo ya kuja mambo ya mali si baadaye kwanza, swala la kuachana kwanza hilo hamna, sijui labda kufariki. Lakini kuachana hamna.
Sawa. Narudi kwako, una posti moja umeiposti ya mwisho ukieleza kwamba mkiwa na Shilole mnaangalia comment za wanaoonea wivu penzi lenu, wanaowasema vibaya, naye akajibu hivyo hivyo, wanachuki sana na hili penzi letu. Bado watu wameendelea kuandama na wanahisi kwa nini mnaandamwa nyinyi tu?
Bwana mimi kuhusu kuandamwa kimaisha kila mtu aga anaandamwa, ingawa tu kuna viwango tofauti tofauti. Sasa nadhani kwa sababu mke wangu ni maarufu ndio maana naona muandamo kwangu mimi umekuwa mkubwa. Sio kama umenielewa, watu bado wanaandama.
Wanataka nini? Mwachane?
Jealous.
Si ndio hivyo, unajua watu katika moja kati ya mapenzi ambayo yalitabiriwa yataishia muda mchache sana ni mimi na huyu.
People jealous.
Sasa watu bado wanashangaa kwamba bado tunasonga, yani tunaenda.
Miaka mingapi sasa hivi?
Kwa mitatu.
Hongereni sana.
Yeah.
Asante, tuko vizuri kwa kweli, tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Tunawashukuru sana. Basi karibuni sana leo, kama ambavyo tumesema Jumapili ya leo imebarikiwa sana. Watu wa Dodoma wote ambao watawahi kuiona hii message, I mean video mapema, tuko hapa mpaka saa 8 usiku. Yaani ni kula, kukula, kujigaragaza, kunywa, kujimimina. Karibuni sana. Hapa hakuna mwaliko. Unakuja kama unakuja, yani unakuja wewe na hela yako tu, hamna vitu vingine vyovyote. Huduma zetu zipo standard, zaidi ya standard gauge. Thank you so much. My name is Shishi Baby.